Nani wako?
Who is she?
Mtoto wa mjomba wangu.
Mtoto mjomba wako? Njoo.
Come.
Mama yuko wapi?
Where is your mother at?
Manyara, Mbuyuni.
Mama yuko Manyara.
Tunapokaa hapa anaitwa Mbuyuni au Sangaiwe.
Sangayoni. Njoo mama. Yesu tusaidie.
Jesus help us.
Mwanangu, wewe ni mtoto wangapi kwenye nyumbani kwenu?
My daughter, what child are you in your family?
Wanne, watatu.
Ni mtoto wa tatu?
Yeye wa pili alifariki.
Wa pili alifariki.
Kwa
Eh? Alifariki lini?
When did she die?
siku nyingi mimi kabla sijazaliwa.
Wewe ni star.
You're a star.
Lakini kila kitu kimestop kwako.
But everything is stagnated.
Na tayari maisha yako inatumika vibaya.
And already your life is misused.
Sawa sawa?
Deliverance is taking place.
Mighty name of Jesus. Ninaamuru kila kilichojengwa katika maisha ya huyu mtoto
I command whatever that is built up in the life since in a mother's womb be destroyed.
toka akiwa kwenye tumbo la mama yake kiharibike. Love! Mighty name of Jesus Christ. Thank you Lord Jesus for your grace.
Asante Yesu kwa neema yako.
Unaitwa nani?
What's your name?
Maria.
Maria.
Ndio.
Ulisoma wapi?
Where did you study?
Mbugwe.
Alafu ikawaje?
What happened?
Nikapata division 4 nika apply kwenda chuo.
Alafu
And then
Bado nasoma chuo. Nimemaliza mwaka wa kwanza.
umemaliza mwaka wa kwanza.
Ndio.
Uko kwenye giza nene. Hii familia ina madhabahu ya kichawi.
you're in deep darkness. This family has an altar of witchcraft because the result that you got is not the result you expected.
Kwa sababu matokeo uliyokuja kuyapata sio ndio ulikuwa unasubiri. Hebu naomba na kikombe cha damu Yesu.
Bring the cup of the blood of Jesus.
Unamwamini Mungu?
You believe in God?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Totally.
Imekuwaje mkaja huku?
What happened and you're here?
Dadangu ndo alinileta.
Dada yako.
Ndio.
Sema Yesu niokoe kwenye nafasi yangu
Say, Jesus, save me onto my position
Kwenye nafasi yangu.
na mimi nitakutumikia.
and I will serve you.
Na mimi nitakutumikia.
Shika hii.
Take this.
Shika yote tatu.
Take all of it.
Aha. Na wewe ni mtoto wangapi?
What child are you?
Watatu.
Ni mtoto wa tatu. Na wewe ni wangapi?
And what child are you?
Watatu.
Watatu.
You're the third child also.
Okay.
Sawa.
Hii ni kwa ajili ya tumbo lako hili.
This is for your womb.
Sawa?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Nitakuja kukuambia ilikuwaje mpaka ikawa hivyo.
I will tell you later what happened until it's so.
But now you are free.
Sahi upo huru.
Mwana, kuna watu wanakutumia vibaya.
My child, the people misusing you.
Uko tayari nikutenge nao?
Are you ready to be
Ndio.
Eh?
Ndio.
departed from them?
Ukilala usiku huo unaota uko wapi?
What do you dream at night?
Na muda naota nipo nyumbani au shule.
Au wapi? Kwani unaishi wapi sasa hivi?
Mlandizi.
Unaota huko nyumbani unafanya nini?
What are you dreaming you're doing at home?
Zingine huwa sizikumbuki.
Eh?
Zingine huwa sizikumbuki.
Zingine ukumbuke.
Ndio.
Kuna watu wanakutumia vibaya.
The people misusing you.
Sawa eh?
Ndio.
Yesu atakutoa kwenye mifumo yao.
Jesus has set you out of their systems, but when you're
Lakini ukitoka
Ndio.
delivered,
itabidi ulipe gharama sana
you must pay the price so as you can
uwe karibu na Mungu.
Sawa.
be near God.
Sawa?
Sawa.
Kwa sababu
Because
wameshachukua vitu vingi sana kwenye maisha yako.
they have taken a lot of things from your life.
Hebu nyosha mkono wako juu madhabahuni. Sema Bwana Yesu, nitoe
Stretch your hands to the earth and say, Lord Jesus, set me out
Nitoe
kwenye formula
kwenye formula
of the systems that I'm
niliyowekwa
niliyowekwa
set through the
kupitia damu
kupitia damu
blood.
ya urithi, niwe chombo chako
niwe chombo chako
Let me be your vessel
kuanzia leo.
kuanzia leo.
from this day.
Njoo. Mighty name of Jesus.
Deliverance is taking place.
Ninamwamrisha kwenye vinasaba vya damu iliyobeba uchawi,
I transform her from the DNA that has carried witchcraft.
na nyota zake zote nazichota kwenye kaburi ya asili ya bibi yake.
With all our stars I fetched from the grave of
Mighty name of Jesus Christ. Ninamtenganisha na mikataba yenu.
I separate
Rada zote mlizofunga kwenye kona zote nne ya maisha yake, ninavipasua kwa moto.
all the satellite that you onto the 4 points of her life. I break them by fire.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
Make a good clap for Jesus.
Glory to Jesus.
Kuna kitu kilichotengenezwa,
There is something that was molded.
sawa,
Ndio.
You hear me?
na waliokumiliki kwa muda mrefu. Unasikiaje mwili wako sasa hivi?
With people have possessed you for a long time. How are you feeling?
Kama natetemeka.
Inatetemeka.
You're trembling.
Okay, you are free.
Upo huru.
Kuna kitu ambacho ulitengenezewa na inabidi usahau hapa hapa.
There is something that was set on and you must forget it right here.
Sawa eh?
Ndio.
Niangalie.
Look at me.
Nimekwambia macho yangu haing'ati.
I've told you my eyes do not bite.
Sawa eh?
Ndio.
Ulitengenezewa bomu kwenye mahusiano.
There was a bomb in your relationship, molded, and it has scattered you
Na hili bomu limekuvuruga mpaka hamasa yote uliyokuwa nayo.
until all the motivation that you carried has perished.
Waliotengeneza hawakutaka uolewe.
Those who have molded it never wanted you to be married.
Utaolewa kwa jina la Yesu.
You be married in the name of Jesus.
Amen. Glory to Jesus. Ongeza makofi kwa Yesu.